Mighty name of Jesus.
Baba, katika jina kuu la Yesu.
Dear Lord God Almighty, we gather before your presence.
Bwana mkuu, Baba mkuu, tunakusanyika mbele za uwepo wako.
You are highly lifted up.
Umeinuliwa juu sana.
And I think this is what my Father,
Na ninafikiria kwamba hii ndio ambayo baba yangu,
the nation called Kenya, has missed.
taifa liitwalo Kenya limepoteza.
If we ever knew how exalted you are,
Ikiwa tungelijua ni namna gani umekwezwa juu sana, taifa liitwalo Kenya
the nation called Kenya would have totally humbled before you.
lingejinyenyekeza kabisa mbele zako.
Whoever has seen how exalted you are,
Na yeyote ambaye ameona jinsi ambavyo umekwezwa,
none of them were able to stand.
hakuna hata mmoja wao aliweza kustahimili.
Isaiah, when he saw him,
Isaya alipokuona wewe, aliweza kuanguka kama jinsi mtu aliyekufa,
he fell down as though dead, until a coal of hot charcoal
hadi wakati kaa moto
touched his lips,
iliweza kuguza midomo yake,
because he realized that he was unclean.
kwa sababu aligundua ya kwamba yeye ni mchafu.
John, when he saw our Lord and our Savior,
Yohana alipomwona Bwana wetu na Mwokozi wetu, pia yeye aliweza kuanguka, aliweza kuzirai.
he also collapsed. He collapsed. Today, Jehovah,
Siku ya leo Baba,
I want to humble myself before you
nataka kujinyenyekeza mbele zako Baba,
because of who you are.
kwa sababu ya wewe ni nani.
You are the creator.
Wewe ni muumbaji,
You created everything.
uliumba kila kitu,
You give us breath every single day,
unatupa na pumzi kila siku, hata afya njema kila siku.
even the good health every single day. Our Father, we eat, every creation eat from your arm.
Baba yetu, kila kiumbe kinakula kutoka kwa mkono wako,
We also drink from your same hand.
na pia tunakunywa kutoka kwa mkono huo wako.
You have sustained the energy in the sun
Umehifadhi na kuiweka ile nguvu kwenye jua
and the entire constellation.
na hata zile sayari zote
You sustain them in their position.
unazihifadhi kwa mahali pao.
My Lord,
Baba yangu,
giving every star its own glory,
ukiipa kila nyota utukufu wake,
the sun its own glory,
jua utukufu wake, na hata mwezi.
and the moon. We are amazed at your goodness.
Sisi tunashangazwa kwa wema wako,
We marvel at your majesty.
tunashangaa kwa ukuu wako.
My Father, your foundations of your throne
Baba yangu, misingi ya enzi yako ni uhaki.
is righteousness. My Father, holiness always go before you,
Baba yangu, takatifu kila wakati nenda mbele yako, nyuma yako.
behind you. You are rear guard.
Wewe ni Mungu,
No, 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 no. Behind you, the rear guard
nyuma yako
is righteousness.
ni uhaki.
My Father, you clothe
Baba yangu, unatuvika,
you clothe yourself with righteousness as a garment.
unajivika wewe mwenyewe na haki.
You are our God in this nation,
Wewe ni Mungu katika taifa hili,
whom we have sinned against.
yule ambaye tumetenda dhambi dhidi yake,
We have rebelled against you.
tumeasi dhidi yako,
We have murmured against you.
tumenungunika dhidi yako,
We have blasphemed your holy name.
tumekufuru jina lako takatifu.
You told Moses, your name is great and holy.
Uliambia Mose, jina lako ni kuu na takatifu,
No one should call upon that name, Jehovah God, if he is not serious.
hakuna mtu yeyote anapaswa kuliitia jina lako ikiwa yeye si wa kumaanisha.
Today, Jehovah, I want to surrender the entire region
Siku ya leo Jehova, nataka kulisalimisha eneo nzima mbele zako,
before you, and I want to receive your sheep
na nataka kuwapokea kondoo wako
in this family of Molo North
katika familia hii ya Molo Kaskazini,
and as a servant before you.
na kama mtumishi mbele zako.
I want to ask you, Jehovah,
Nataka kukuuliza Jehova,
allow us to be meeting many times,
turuhusu tukuwa tunakutana mara mingi
Jehovah, that you may bless us together.
Jehova, ili ukaweze kutubariki pamoja.
I am so blessed to see them
Nimebarikiwa sana kuwaona
because for a long time we have not met.
kwa sababu kwa muda mrefu sana hatujapatana.
You bless the word
Ubariki neno
and the holy table, the Holy Communion before us.
na meza takatifu mbele yetu.
Give me grace.
Nipe neema katika jina kuu la Yesu Tuomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a tent behind me. Praise the Lord.
Kuna hema nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe.
I cannot even hear one person. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mko wazima? Karibuni sana. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jehovah.
Bwana asifiwe.
Do we have some people in the tent?
Je, tunao watu katika hema?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't hide your face.
Msifiche na nyuso zenyu.
Yes, please, so that I can see you.
Ndiyo tafadhali, ili niweze kuwaona.
Am I seeing Pastor?
Sifa anayejua sifa za mwangalizi.
Hii ndio maisha yake hii. Karibu Overseer.
Karibu sana mwangalizi.
Oh, karibu sana.
Karibu sana.
Wewe kuja na vitu zako hapa.
Karibu sana. Njoo na vitu vyako hapa.
Panda juu mseme kitu. Wewe panda hapa, hii itatusupport. Kwanza mimi ni mwepesi. Come over.
Njoo.
Thank you.
Asante.
Hey, we are happy to see you.
Tumefurahi sana kukuona.
We thank the Lord that you are here today.
Tunashukuru Bwana ya kwamba uko hapa siku ya leo.
Hi, it is by grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
Alafu sasa uangalie against
So welcome.
Kwa hivyo karibu.
light.
Welcome, Overseer Kamau.
Uangalie against light. Light ikienda upande ile, uende upande ile.
Karibu sana mwangalizi Kamau.
Mwinjilisti.
Lakini saizi iko sawa, si ndio?
Mwinjilisti.
Wewe.
Saizi iko sawa.
No, he had to come.
Lazima angekuja.
He had to come.
Lazima angekuja.
Karibu sana.
Karibu sana.
Come over here.
Kuja mahali hapa.
Kuja, utapita pande gani? Pande hii. Oh, karibuni.
Karibuni.
Just say anything you want to say.
Sema tu kile ambacho unataka kusema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me make an announcement.
Acha nifanye tangazo.
Those who are participating in the holy fast of the Lord,
Wale ambao walikuwa ndani ya mfungo mtakatifu wa Bwana,
it has been announced that the holy fast has come to an end.
imetangazwa ya kwamba mfungo mtakatifu wa Bwana umeweza kuisha.
You may get seated in the name of Jesus.
Mnaweza keti katika jina kuu la Yesu.
Welcome our visitors and greet the church.
Karibuni sana wageni wetu na mulisalimu kanisa.
Hey, thank you. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Mchungaji Francis Njoroge, na kwa neema ya Bwana nimeokoka. Nashukuru Bwana Mungu wa manabii wakuu sana kwa kunikumbuka, kunihurumia. Mimi ni mzaliwa wa hapa Molo, na askofu wetu amenishika bado nikiwa mchanga, akanisaidia. Na pia nashukuru sana Overseer Kamau alinishikilia sana sana sana, kwa sababu tulitoka naye PCEA na ikakuwa nikasaidika kukuja katika huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliishi kuniambia fanya nini hapo, kuja upande huu, na hakika nikakuja upande huu. Wengi wetu mlinijua nikiwa kijana, saizi naitwa Baba Emmanuel ama Baba Njeri. Sababu ya kujificha ni kwa sababu nilitamani tukuja na jamii. Tuko na deni kubwa sana kwa our blessed senior bishop na mama askofu, na najua kwamba tunapanga tu tutakuja kutembea kirasmi. Na pia niseme hivi askofu, ninapomalizia, msingi wa huduma yangu ni hapa Molo. Kwa hivyo mnapofanya mambo yenu tunaona, tunapoona kwa YouTube, na tunashukuru sana Bwana alitusaidia, tayari mko na YouTube. Tunataka kuona ni nini kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Central Province tunahitaji hii injili ifike hapo, ifike hapa tuko. Bwana Yesu asifiwe. Na mama Pastor Francis amenunua kifaa kama hiki cha Overseer Kamau, na tunazunguka nacho, tunahubiri, tunazunguka kwa sababu msingi wetu ni hapa Molo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba siku moja mtatutembelea na mtutie nguvu kama wana Central Province, kwa sababu hakika tunahitaji Bwana sana, na najua Bwana ni mwaminifu. Nimeshukuru sana askofu.
Amen. Welcome very much. Welcome very much. Welcome very much. Patia
Yes, Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Joseph Ombima. Ni mzee wa Overseer Milika.
Yule worshiper huyu. Good. Very good.
Nashukuru Mungu sababu hapa sijawahi ingia. Mara ya kwanza kabisa 2019 nilitoka crusade pande hii tukiwa na Overseer Moshi na Irari na huyu mzee, sijui kama ananikumbuka, wakati nilikuwa nimetoka prison. Nadhani mnajua huyo mtu. Wakati nabii alisoma kitabu cha Isaia 61 kuhusu wafungwa kufunguliwa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufunguliwa baada ya kukaa prison miaka 16 na kuhukumiwa hukumu ya kifo. Yesu alikutana na mimi, nabii aliponena tu hivi na mimi nikatoka. Kwa hivyo nashukuru Baba ni kwa sababu yeye ni mwaminifu katika maisha yangu. Nilipokuja nikapokelewa na baba yangu Overseer Moshi na Overseer Irari na familia yao, wakaniweka kwa mikono na nimesimama mpaka leo, sijawahi rudi nyuma. Na nikafanya harusi tena kubwa sana, na watumishi wa Mungu walinishika mkono, na bado na injili ndani ya moyo wangu. Sijamuacha Yesu. Haleluya! Sijamuacha Yesu, napepelesha injili ya Bwana, na Bwana awabariki sana.
Thank you very much. Karibu sana. Thank you.
Hallelujah. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ngai nĩ Mwathani. Hallelujah. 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 Jesus is Lord. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is mighty.
Yesu ni mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
So ninashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa ninakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata message jana kwa mtandao, nikakuta kuna ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. So akili yangu ikaniambia so hakuna kwenda kanisa. So nikachelewa, nikachelewa hivyo. So leo asubuhi mama overseer akaniambia tulikuwa tuende kanisa kwanza, alafu ndio tukuje hapa. Na saa hiyo ni saa 2, kitu saa 2. Lakini mimi nikapiga picha ya kwenda kanisani, watu wanione nikienda kanisa saa 3, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kazini kuna mahali huwaga ninaombea. Wengi ambao mnakuja hapo kwa petrol station, kuna mahali Mungu ananipatia hapo nafanyia kazi, ndio huwaga ninaombea hapo. So nikaenda nikaomba. Nilipoomba, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akanipea nguvu nyingi. Haleluya. Nikashika hii megaphone. So nikasema nimekuja nikihubiri kutoka huko huko kuja hivi mpaka tayari hapa, it has been very mighty. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma ile neno ambayo ilikuwa ina trend. Tulikuwa tuna trend na Matthew 24 verse 36 verse 37. Kwa sema, as it was in the time of Noah, so shall it be the coming of the Messiah. Jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kukuja kwa Messiah. Lakini hatutaisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nataka tu tusome Psalms 40, sababu hiyo ndio salamu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Salamu yangu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Na nafurahi sana, very mighty praise. Hallelujah. Maji ni mingi ya ubatizo, kiwanja ni mzuri, kanisa watu ni wazuri. Hallelujah. Jesus is Lord. Psalms 40. Anasema Psalms 40.
Zaburi 40.
Nilimgoja Bwana kwa saburi. Nilimgoja nani? Bwana kwa saburi. Hiyo kugoja, kama ukiwa hapa kwa stage na over Blessed Bishop ako Total na ni saa 3 ya usiku na uko hapa tayari kwa stage, magari tu inapita hivi na unaona masaa inaenda, lakini Bishop alikuambia ningoje, na uko hapa stage namngojea. Hata matatu ikipita hautoki ati kushinda ukiona matatu imetoka, umetoka, unarudi. Ikipita unatoka unarudi. No, hasemi hivyo. Zaburi anasema nilimgoja Bwana kwa saburi. Ati mpaka tu saa ile utaona bishop na hii kagari. Bwana Yesu asifiwe. Hata uone Nissan basi uangalie masaa manini. Haleluya. Hivyo ndivyo wanasema. Nilimgoja Bwana kwa saburi. Haleluya. Naye Bwana he rewards kugoja. Mungu anazawadi kugoja. Na jinsi Jehova ana reward kugoja, it will shock you. Kwa sababu anasema naye akaniinamia. My Lord, we have a good God,
Tuko na Mungu mzuri,
the creator of heaven and earth.
muumbaji wa mbingu na dunia.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
He is a humble God
Mungu mnyenyekevu
to those who wait upon him.
kwa wale ambao wanamgoja.
Look what he did.
Tazama kile ambacho alichokifanya.
Baada ya kumgoja Bwana, alikuja akainamia hiyo mtu ambaye anamgoja. Imagine how possible, my Lord.
Inawezekanaje Bwana wangu?
He says,
Anasema
naye akaniinamia. Hallelujah. Meaning to honor you.
inamaanisha kukuheshimu.
Kwa sababu ya kumgoja yeye. Iko pesa ungegoja, ungegosa ndugu yako, ungegoja mwanasiasa, ungegoja mwalimu, ungegoja, lakini kwa hiyo yote umetupilia mbali, unamgoja Yesu. Jesus is Lord. Let us clap to Jesus.
Yesu ni Bwana, wacha tumpigie Yesu makofi.
Kwa muda unaona overseer ukimpatia Bwana Yesu asifiwe, unaweza maliza masaa 20. So may the Lord bless you.
Kwa hivyo Bwana wabariki.
Tumgoje Bwana. Hallelujah. Asante.
Pigia Bwana makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Are we going to clap to the Lord?
Je, tutaenda kumpigia Bwana makofi?
Overseer Kamau, thank you for honoring us so much, even to come and pay a visit.
Mwangalizi Kamau, asante kwa kutuheshimu sana, hata kuja na kuweza kututembelea.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was a nice confusion.
Ilikuwa mchanganyo wa kupendeza.
Confusion mzuri sana. Some confusions are good.
Kuchanganyikiwa fulani inakuwa mzuri.
Hallelujah. Tuko pamoja kanisa? Karibuni. Niliwaambia karibu. Hallelujah.
Hallelujah.
I want to go straight to the word of God.
Nataka kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu.
I think it was 3 when the Lord God Almighty brought this message to us.
Na nafikiri ya kwamba ilikuwa na pia saa 9 wakati Bwana alileta ujumbe huu.
And he used the mightiest, mightiest prophet of Jehovah
Na akatumia manabii wakuu wa Bwana
to bring this message.
kuleta ujumbe huu.
The message is about certainty of rapture.
Ujumbe ni kuhusiana na ile uhakika wa unyakuzi.
And The reference scripture
Na ile andiko la kurejelea
is in the book. I know I have not acknowledged the overseers, please, because of time, just allow me to continue.
Kwa sababu ya muda mniruhusu tu nikaendelee.
We have the Holy Communion.
Tunayo meza ya Bwana.
And we have a crusade ahead of us.
Na pia tunao mkutano wa hadhara mbele yetu.
So the book of First Corinthians,
Kwa hivyo kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Korintho,
chapter number 10.
Mlango wake wa 10.
I want to begin from verse 1 to verse number 12.
Nataka kuanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 12.
It is very important when a big family come together
Ni muhimu sana wakati jamii kubwa inakuja pamoja
so that we can share the word of God.
ili tukaweze kushiriki neno la Mungu.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho ambacho Biblia inasema,
That for I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were under the cloud and that they passed through the sea.
Ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu ukweli huu kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu na kwamba wote walipita katikati ya bahari.
They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea.
Wote wakabatizwa kuwa wa Mose ndani ya lile wingu na ndani ya ile bahari.
They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ.
Wote walikula chakula kile kile cha roho na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho, kwa maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho uliofuatana nao, na ule mwamba ulikuwa Kristo.
Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert.
Lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao, kwa hiyo miili yao ilitapakaa jangwani.
Now these things occurred as an example, underline example, to keep us from setting our hearts on evil things as they did.
Basi mambo haya yalitokea kama mfano, pigia mstari kama mfano, ili kutuzuia tusiweke mioyo yetu katika mambo maovu kama wao walivyofanya.
The Lord, the key verse was verse number 6.
Ile andiko muhimu ilikuwa mstari wa 6,
That this was an example
ya kwamba hii ilikuwa mfano
to keep us from setting our lives on evil desires of this world.
Kutuzuia tusiweke mioyo yetu na macho yetu katika mambo maovu.
Do not be idolaters,
Msiwe waabudu sanamu,
as some of them were. As it is written, the people sat down to eat and drink and got up to indulge in pagan rivalry.
Kama ilivyoandikwa, watu waliketi chini kula na kunywa, kisha wakainuka kucheza na kufanya sherehe za kipagani.
Verse 8, we should not commit sexual immorality as some of them did, and in the same day 23,000 thousands of them died.
Mstari wa 8, wala tusifanye uzinzi kama baadhi yao walivyofanya, wakafa watu yapata 23,000 kwa siku moja.
We should not test the Lord as some of them did and were killed by snakes.
Wala tusimjaribu Kristo kama baadhi yao walivyofanya, wakafa kwa kuumwa na nyoka.
And do not grumble as some of them did, and they were killed by the destroying angel.
Msinungunike kama baadhi yao walivyofanya, wakaangamizwa na muharabu.
These things happened to them as examples and were written down as warnings for us, on whom the fulfillment of the age has come.
Mambo haya yote yaliwapata wao ili yawe mifano kwa wengine, nayo yaliandikwa ili yatuonye sisi ambao mwisho wa nyakati umetufikia.
So, Molo North, if you think you are standing firm, be careful that you do not fall.
Kwa hivyo, Molo Kaskazini, Hivyo yeye ajidhani yeye amesimama, aangalie asianguke.
And the encouragement, that is a warning, but verse number 13, it is an encouragement that no temptation has seized you except what is common to man.
Hiyo ni onyo, lakini mstari wa 3 ni ya kutia moyo. Hakuna jaribu lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa mwanadamu.
And God is faithful. He will not let You be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, he will also provide a way out that you can stand up under it.
Naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili.
I want to begin by the sins that Jehovah is highlighting today.
Ninataka kuanza na dhambi ambazo Bwana anapea kipaumbele siku ya leo,
What they did, the children of Israel,
kile ambacho watoto wa Israeli walifanya,
that the Lord is using as a mirror to this church of end times.
ambayo Bwana anatumia kama kioo kwa kanisa hili la nyakati za mwisho.
Number one, sin
Ya kwanza, dhambi ya kwanza
is setting our hearts on evil desires of the world.
ni kuweka mioyo yetu kwenye anasa za ulimwengu na maovu ya ulimwengu,
Craving for evil things instead of trusting God.
tukitamani mambo maovu kushinda tuweze kumtumainia Bwana.
We are going to see that when we read from the book of Numbers, chapter number 4, chapter number 11, verse 4 to 34.
Tunaenda kuona hiyo kwenye kitabu cha Hesabu 11:1 hadi 4.
Number two, sin.
Dhambi ya pili,
As a church of the end time, we are not supposed to set our hearts on idolatry,
kama kanisa la nyakati la mwisho hatupasi kuweka macho yetu kwa kanisa, kwa miungu,
as they did when they were worshipping the golden calf in Exodus chapter number 32, verse 1 to 6. And the Lord asked the Levites to slaughter them, and they died.
kama jinsi ambavyo walifanya kwa kuabudu ule ng'ombe ambaye alikuwa wa dhahabu, na Bwana akaweza kuangamiza kwenye kitabu cha Kutoka 32:1 hadi 6.
So you are seeing that each and every sin was attracting an equivalent judgment.
Kwa hivyo mnaona kila dhambi ilikuwa inaletea hukumu sawa sawa.
Jehovah slaughtered them, yet they were the children of God.
Bwana aliwachinja ili hali walikuwa watoto wa Mungu.
Number three sin is sexual immorality.
Dhambi ya tatu ni dhambi ya uzinzi,
As you are going to see in Numbers 25, verse 1 to verse number 9.
kama jinsi ambavyo tutaona kwenye kitabu cha Hesabu 23, 25:1 hadi 9.
The children of God who had seen the power of God, God destroying Egypt.
Watoto wa Mungu ambao waliona nguvu za Mungu akiweza kuharibu na Misri,
The church of repentance and holiness has seen the power of God, God judging other nations.
jinsi ambavyo kanisa la toba limeona Mungu akiweza kuhukumu mataifa mengine.
We have seen what he did to Nepal.
Tumeona kile ambacho aliweza kufanya na Nepal,
We have seen what he did to Japan.
tumeona kile ambacho alifanyia Japan,
We have seen what he did to Australia.
tumeona kile ambacho alifanyia Australia,
We have seen what he did to Chile.
tumeona kile ambacho alifanyia Chile,
We have seen what he did to Haiti.
tumeona kile ambacho alifanyia Haiti,
We have seen what he did to Venezuela this week.
tumeona kile ambacho alifanyia Venezuela juma hii.
Venezuela has been hit by Jehovah with an earthquake.
Venezuela imeweza kupigwa na Bwana na mtetemeko wa ardhi.
Our eyes have seen the judgment on other nations.
Macho yetu yameweza kuona hukumu kwa mataifa mengine.
The Lord saw our eyes. We know that this is a God, the God that we follow, he also judges sin.
Kwa hivyo macho yetu na sisi tunajua ya kwamba huyu ni Mungu ambaye anahukumu dhambi.
Those who are listening to me, sometimes it is not true to say God is good and then others are answering that all the time, and all the time God is good.
Wale ambao wananisikiza, wakati mwingine si vyema kusema ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati, na wengine wanajibu ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati.
I want to do correction on the same.
Nataka kufanya marekebisho kwa hiyo.
God is good and he also judges sin.
Mungu ni mwema na pia anahukumu dhambi.
Even this week he has judged the Venezuela.
Hata juma hii ameweza kuhukumu Venezuela.
More than 100,000 people are here dead
Zaidi ya watu maelfu wameweza kuokotwa wakiwa wamekufa
because of the sin of these people.
kwa sababu ya dhambi ya watu wake.
And therefore Jehovah is asking us to remember these people, the Israelites.
Na kwa hivyo Jehova anatuuliza ya kwamba tuweze kukumbuka watu wa Waisraeli.
The sin number 4, remember at Peor,
Dhambi ya nne, kumbuka kule Peor
the children of God were committing sexual sin with the Moabite women.
watoto wa Mungu walikuwa wanafanya ile dhambi ya uzinzi na wana wa Moabu.
He is asking Molo North whether we could be repeating the same sin as they did.
Anauliza Molo Kaskazini, ikiwa mnarudia ile dhambi ambayo waliitenda.
In all our 6 altars, do we have Sexual sin?
Katika madhabahu yetu yote sita, je, tunayo dhambi ya uzinzi?
The senior pastors there, are you examining your church to see whether the repeat of the same is happening in your church?
Wachungaji wakuu, je, mnaliangalia kanisa lenyu na kuona kama wanalifanya dhambi hiyo?
That is why the Lord has gathered us here,
Na hiyo ndio sababu Bwana ametukusanyisha mahali hapa
that we may introspect our churches.
ili ya kwamba tukaweze kuchunguza makanisa yetu.
God does not tolerate sexual sin.
Mungu yeye mwenyewe hakubaliani na dhambi ya uzinzi.
He judged them and they died.
Yeye anawahukumu na wakafa.
The Bible says during that day, quite a number of them died.
Biblia inasema wakati hiyo watu wengi walikufa.
When he brought the plague,
Wakati alileta na ile tauni,
23,000 people perished.
watu 23,000 waliweza kuangamia.
God does not take sexual sin lightly.
Mungu achukulie dhambi ya uzinzi kiupesi, kiurahisi.
The sin number 4, it is testing Jehovah.
Dhambi ya namba 4 ni kuweza kumjaribu Yehova.
He says, thou shalt never put God into a test.
Anasema, na usiweke Mungu wako katika majaribu.
They complained against God.
Walinung'unika dhidi ya Mungu, walikuwa wanamshuku Mungu.
They were doubting Jehovah. And this you can see in Numbers 21, verse number 4 to verse number 9.
Na hii unawezana kwenye kitabu cha Hesabu mstari wake wa 24 1 4 mpaka 9.
They were doubting Jehovah.
Walikuwa wanamshuku Jehova,
They were asking, why did you bring us here?
walikuwa wanauliza, mbona ulituleta mahali hapa?
I wish we died in Egypt.
Afadhali tungekufa kule Misri.
Testing Jehovah.
Kumjaribu Yehova.
The enemy, the devil, also tested Jesus.
Adui pia aliweza kumjaribu Yesu
Why are you using the scripture?
wakati anatumia maandiko.
You are the one who said that when I fall from the building, I will find the angels
Wewe ndio ulisema ya kwamba nikianguka kutoka mahali pa juu kwenye nyumba nitaweza kupata malaika hapo chini
to receive me so that I don't crash.
kunipokea ili nisiweze kuumia.
The devil was also trying to tempt Jesus.
Pia shetani alikuwa anajaribu kumjaribu Yesu.
Sometimes the Christian tempt our Father.
Wakati mwingine Wakristo wanajaribu Baba yetu.
When they are praying, they will say, Lord, if you don't do this, if you do this, I will know you are God. Even if he does not do it, he is still God.
Watu wanasema ya kwamba wanapoomba, usiponifanyia hii sitajua wewe ni Mungu, na hata asipojibu wewe, yeye bado ni Mungu.
If you do this, I will know you are God.
Ukifanya hili nitajua wewe ni Mungu, na isipokuwa asipoifanya,
Suppose he does not do it. Does Jehovah cease to be God?
je, bado anakosa kuwa Mungu?
Molo North region, answer me please.
Maeneo ya Molo North, jaribu nijibuni tafadhali.
Does God cease to be God?
Je, anakosa kuwa Mungu
If he does not answer you the time and the way you want him to answer,
ikiwa hatajibu wakati huo na kwa njia ambayo unataka kujibu?
he is sovereign, he is still God.
Yeye ni mkuu, bado yeye ni Mungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us not try to test Jehovah.
Wacha tusijaribu kumjaribu Yehova.
The sin number 5 that the children of Israel committed,
Dhambi namba 5 ambao wana wa Israeli walifanya
it is complaining and grumbling,
ni kunung'unika na kulalamika,
murmuring against God's leadership.
kunung'unika dhidi ya uongozi wa Mungu.
In Numbers 14,
Kwenye kitabu cha Hesabu 14
verse number 1 to verse number 37,
kuanzia mstari wa kwanza hadi 37 na pia mstari wa mlango wake wa 16 kuanzia 41 hadi 49,
and chapter number 16, verse 41 to 49, Dathan and Korah, they were murmuring against the leadership of God.
Dathan na Kora walikuwa wananung'unika dhidi ya uongozi wa Mungu.
Kenya has also murmured against the Lord.
Kenya pia imenung'unika dhidi ya Mungu,
And that is why I think we are getting into a judgment of God.
na hiyo ndio sababu nafikiria kwamba tunaingia katika hukumu ya Bwana.
Those of us who are listening from our homes,
Wale ambao wanatusikiza kutoka nyumbani mwetu,
I want to announce from Tayari Main Altar
nataka kutangaza kutoka madhabahu makuu ya Tayari ya kwamba taifa la Mungu italo Kenya
that the nation of Jehovah, called Kenya, is now under the judgment of God
liko chini ya hukumu ya Bwana
because of the sins that we have committed.
kwa sababu ya dhambi ambazo tumeweza kutenda.
Part of the sins that are committed are the ones that I have mentioned here.
Dhambi ambazo tumeweza kuzifanya ziko ambazo nimeweza kuzitaja hapa.
Kenya is known for sexual sin.
Kenya inajulikana kwa dhambi ya usherati.
There is a lot of sexual sin in this land.
Kuna uzinzi mingi sana katika taifa hili,
Even in our schools, there is a lot of immorality.
hata kwenye mashule zetu kuna uzinzi mingi sana,
There is a lot of homosexuality and lesbianism.
kuna ushoga mwingi sana.
When you come to our estates, there is a lot of sexual sin,
Unapokuja kwenye mitaa yetu kuna usherati mwingi na uzinzi mwingi sana,
a lot of nudity in a land of revival.
uchi mwingi sana kwenye nchi ya
Jehovah is judging this nation.
Sababu ile ambayo Bwana anahukumu taifa hili,
In this land of revival where cripples are walking,
katika taifa hili ambayo ni taifa la uvuvio ambapo viwete wanatembea,
we have thousands of cripples who have walked.
tunao viwete ambao ni maelfu ambao wametembea.
The Lord God Almighty has used the mightiest, mightiest prophet, Dr. Edward Owuor,
Bwana mkuu ameweza kutumia manabii wake wakuu wakuu, Daktari Edward Owuor, kuinua viwete wetu,
to lift our cripples. And not only the cripples, Jehovah God Almighty has used his servant even to cast HIV, and HIV has been healed.
na sio peke yake viwete. Jehova pia ameweza kutumia watumishi wake kuweza kulani virusi vya ukimwi na virusi vya ukimwi vikaweza kuponywa.
In this altar and this Sunday service today,
Katika madhabahu haya na katika Jumapili hii ya leo yetu, tunaye Moses Kimani ambaye ataenda kukimbia mahali hapa.
we have Moses Kimani, who is going to run here. Moses Kimani was healed the year 2010
Moses Kimani aliweza kuponywa mwaka wa 2010 kutokana na virusi vya ukimwi
from HIV when he was almost committing suicide
wakati alikuwa anaelekea kujiua
at 20 acres here in Molo.
pale 20 acres Molo.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses Kimani was being treated at Baraka.
Moses Kimani alikuwa anaweza kupata matibabu yake
Hallelujah, at Baraka dispensary.
pale Baraka, pale dispensary ya Baraka
He was getting his medicine there.
alikuwa anapata dawa zake pale,
And you can also go to another dispensary next to Molo District Hospital.
na pia kwenye hospitali kuu ya Molo.
If you visit this institution, you will find his CCC number.
Ukiwa utaweza kutembelea taasisi hizo utapata ile namba yake ya CCC.
Some of the members of his family also died because of the same thing.
Baadhi ya wanafamilia wake waliweza kufa kwa ajili ya kitu hicho.
On the other hand, we have Chepkwony.
Na kwa mkono huo mwingine tunaye Chepkwony.
Chepkwony was mad.
Chepkwony alikuwa mwenda wazimu.
He used to be crazy.
Alikuwa mwenda wazimu.
He was living in the toilets of Keringet.
Alikuwa anaishi kule kwenye vyoo. Kule kwenye vyoo vya Keringet.
Of Keringet.
Kule kwenye vyoo vya Keringet.
You, the pastors are just watching as things go wrong. Me, I'm shocked. See? Hallelujah.
Hallelujah.
Paul Chepkwony.
Paul Chepkwony.
Paul Chepkwony.
Paul Chepkwony.
He was living in the toilet in Olenguruone, no, in Keringet.
Alikuwa anaishi kwenye vyoo kule Keringet.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Jehovah by one decree,
Na Bwana kwa tangazo moja tu peke yake,
a person who was living in the toilet,
mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye vyoo
eating the fecal matter,
akikula yale mana mafi,
carrying stones from here to the other point.
akibeba mawe kutoka mahali hapo kuelekea kwingine, na kisha Jehova amemponya.
And then Jehovah has healed him. Today he is able to come to church.
Siku ya leo anaweza kuja kanisani, anaweza kufanya kazi zake za kawaida.
He is able to do his normal chores. Let us clap to Jehovah.
Wacha tupigie Jehova makofi.
He is not a joke.
Yeye si mzaha.
I have my own daughter.
Ninaye binti wangu mwenyewe Hope Favor anapaswa kukimbia mahali hapa kwa haraka.
Hope Favor should run here very quickly. She was born with a tumor on the nose.
Aliweza kuzaliwa akiwa na uvimbe kwenye pua.
These are some of the things Jehovah has done.
Haya ni mambo baadhi ya mambo ambayo Bwana ametenda.
This is my own daughter who was born with a tumor on the nose.
Huyu ni binti wangu mwenyewe aliyekuwa amezaliwa na uvimbe kwenye pua.
When I took her to school,
Wakati nilimpeleka shuleni mwaka wa 2020, wakati kulikuwa na COVID,
2020, when there was COVID, I remember the pupils there in St. Clair were removing the masks
ninakumbuka ya kwamba wanafunzi kule kwenye shule ya St. Clair walikuwa wanamtolea mask
so that they can see the funny nose.
ili wakaweze kuona na hiyo pua la kuchekesha,
And then they were touching the nose.
na kisha walikuwa wanaguza na hiyo pua.
When my daughter was coming home in the evening,
Na wakati binti wangu alikuwa anakuja jioni,
you can see she is light skinned.
na ukimweza muona unaona kwanza ya kwamba amehuzuni, yeye ni mweupe, lakini jioni, kwa sababu ya ile msongamano wa mawazo na kwa sababu ya dhiki juu ya mtoto wangu, alikuwa anakuja akiwa amekuwa mweusi kidogo,
Yeye ni mweupe. But in the evening, because of the stress and the distress on my child, she used to be very dark, telling us that I will never go to that school.
akisema ya kwamba hatarudi kwa hiyo shule.
On one Sunday service, when we were at Molo Main Altar,
Jumapili moja, wakati tulikuwa kwenye madhabahu makuu ya Molo,
by one decree when the Lord used his servant to come and bless the church.
kwa tangazo moja, wakati Bwana alitumia watumishi wake kuja kubariki kanisa.
Hallelujah!
Haleluya!
The nose busted.
Ile pua ikaweza, ile uvimbe ikaweza kupasuka,
And the other daughter saw pus coming from the nose.
na huyo binti mwingine akaweza kuona usaha kutoka kwenye
See the mother,
Akakimbia sana kuona mama,
telling the mother there is something moving from her nose.
akaambia mama ya kwamba kuna kitu inatoka kwenye pua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like the children of Israel, even this church of repentance and holiness,
Kama watoto wa Israeli, hata kanisa hili la toba na utakatifu wakiumba
they have seen the glory, a new woman blessing that woman with children.
tumbo la uzazi mpya na linabariki ile tumbo na watoto.
Kenya has been exalted like the children of Israel.
Kenya limekwezwa kama watoto wa Israeli.
We have seen the cloud of God come upon the servants of God.
Tumeona wingu la Mungu likikuja juu ya watumishi wa Mungu.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
How many are with us?
Je, ni wangapi wako pamoja nasi?
How many are following?
Wangapi wanafuata?
Praise Jehovah.
Jehova asifiwe.
These are things that we have seen almost in every altar.
Haya ni mambo ambayo tumeona katika kila madhabahu.
There is the power, there is the miracle of God.
Kunao muujiza wa Bwana.
Even when you go to Molo Main,
Hata tunapoenda kwenye madhabahu makuu ya Molo, utapata mwangalizi Mary Mweme,
you will find Overseer Mary Megwe, whom Jehovah healed of HIV.
yule ambaye Bwana aliponya kwa saratani.
No, sorry, of cancer.
Bwana alimponya saratani, saratani ya matiti.
The cancer of the breast. After this service, we are going to have a crusade.
Baada ya ibada hii tunaenda kuwa na mkutano wa hadhara, mkutano wa hadhara.
An open air crusade. Maybe we are going to bring some of these miracles.
Pengine tutaenda kuleta miujiza hii.
If you go to our altar in Turi,
Ukienda kwenye madhabahu yetu ya Turi,
you will find this one, the blind Damaris Kwamboka,
utapatana na Damaris Kwamboka, yule ambaye Jehova aliponya
whom Jehovah healed deaf, blind eyes.
macho ya kipofu.
They were opened by the Lord.
Macho yake yalikuwa kipofu na Bwana akaweza kuyafungua.
That is why Kenya cannot continue in sexual sin.
Na hiyo ndio sababu Kenya hatuwezi endelea katika usherati,
We cannot continue in adultery.
hatuwezi endelea katika kuabudu kwa sanamu,
We cannot be putting God to test.
hatuwezi kuwa tunaweka Mungu katika majaribu.
This nation has put God to test.
Taifa hili limeweka Mungu katika majaribu.
Kenya, we have even seen what you are posting on social media.
Kenya tumeona hata kile ambacho mnaweka kwenye mitandao.
If you are claiming that HIV is being healed, why is he not healing those who are in hospital? That is putting God to test.
Ikiwa wanasema ya kwamba, ikiwa unaweza mnasema ya kwamba mnaponya ukimwi, je, mbona usiponye wale ambao wako hospitalini? Hiyo ni kuweka Mungu katika majaribu.
We brought this case of HIV,
Alileta hii kesi ya virusi,
and I have even brought Kimani, who is in my altar.
na hata nimeleta Kimani ambaye yuko katika madhabahu yangu,
And then it became a case in Kenya.
na kisha ikakuwa kesi hapa Kenya.
If the Lord judges this nation, it is because
Ikiwa Bwana atahukumu taifa hili kwa sababu
of putting God to test
ya kuweka Mungu katika majaribu
and murmuring against God.
na kunung'unika dhidi ya Mungu.
We are repenting in sackcloth in all our churches and our homes,
Tunatubu katika magunia, kwenye makanisa yetu yote na hata nyumbani kwetu,
that Jehovah may remember mercy
ya kwamba Bwana akumbuke rehema
before the year 2027.
kabla ya mwaka ya miaka 2027.
The judgment has been posted in all our social medias.
Hukumu ya Bwana imeweza kuwekwa kwenye mitandao yote.
No one is ignorant of what God has spoken.
Hakuna yeyote ambaye anaweza kupuuza kile ambacho Bwana amenena.
And therefore Jehovah is calling us to bring repentance
Na kwa hivyo Bwana anatuita tulete toba mbele zake.
before him. Hallelujah.
Haleluya.
Otherwise, we have seen the nations who have failed
Hata hivyo tumeona mataifa ambayo yamekosa kuleta toba.
to bring repentance. Jehovah has always judged them.
Jehova kila wakati amewahukumu.
This week I have an example of Venezuela.
Hii wiki ninayo mfano wa Venezuela.
Venezuela, when the Lord took his servant there,
Wakati Bwana alipeleka watumishi wake kule Venezuela,
he commanded them to repent because of their evil.
kuamurisha waweze kutubu kwa ajili ya uovu wao, dhambi ambazo bado ziko hapa Kenya.
The same sins that are in Kenya. And therefore today, Molo North region, Jehovah is speaking to us.
Na kwa hivyo siku ya leo Molo Kaskazini, Jehova ananena nasi.
And one thing I know about God,
Na kitu moja ambacho nacho kuhusiana na Mungu,
Jehovah God is not a joke.
Jehova Mungu si mzaha.
Those who have seen him judge other nations,
Wale ambao wamemwona akihukumu mataifa mengine
they know that the Almighty God is sovereign and is also judging nations.
wanajua ya kwamba Mungu mkuu ni mkuu na pia anahukumu mataifa.
I want to explain, the Lord says that these things happen
Nataka kuelezea ya kwamba mambo haya yalitendeka kwa watoto wa Israeli kama mfano kwa kanisa la nyakati za mwisho.
to the children of Israel as an example to the end time church. All those things happen is that they may act as an example
Kwa nini mambo haya yalitendeka? Ni ya kwamba yaweze kufanyika mifano kwangu mimi na wewe ambaye ananisikiza
to me and you who is listening or even following this
Ya kwamba tuangalie kile ambacho walitenda na hukumu yao,
so that they become our mirror,
ili ya kwamba ifanyike kioo yetu,
that we may examine ourselves.
ya kwamba tuweze kujichunguza.
Are we walking in the same sins?
Je, tunatembea katika dhambi hizo?
I want to announce here, in the entire region of Molo North,
Nataka kutangaza hapa kwenye eneo nzima lote la Molo Kaskazini,
sexual sin is sexual sin and it is grievous before the Lord.
usherati ni usherati na ni ya kuhuzunisha mbele za Mungu.
God does not allow sexual sin in the church.
Mungu haruhusu dhambi ya usherati kwenye kanisa.
Homosexuality that is in our school.
Ushoga ambao uko kwenye mashule yetu, ushoga ambao kike ambao uko kwenye shule yetu.
Lesbianism in our school. Here we marry one wife.
Hapa tunaoa mke mmoja,
Your pastor cannot marry another one.
mchungaji wako hawezi oa mwingine,
Even mshirika cannot marry another one.
hata mshirika hawezi oa mwingine.
Jehovah God is very serious on sexual sin in all our altar.
Yehova mwenyewe ni wa kutisha na dhidi ya dhambi ya usherati kwenye madhabahu yetu yote.
If there is that sin, we must repent.
Ikiwa kuna hiyo dhambi lazima tutubu.
Hallelujah.
Haleluya!
We cannot take to put God to test
Hatuwezi leo kuweka Mungu katika majaribu
as an individual or even a church.
kama mtu wa binafsi ama hata kama kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
Those of us who are in the social media,
Wale ambao wenye kwenye mitandao,
you cannot post photos that are suggesting that you are lusting.
hauwezi weka picha ambazo zinaonyesha ya kwamba uko na matamanio maovu.
Evil desires. Start walking in social media,
Ukitembea tembea uko kwenye mitandao
suggesting that you are loaded with sexual sin.
ukisema ya kwamba wewe umejazwa na dhambi ya usherati.
We are in the social media to proclaim the name of the Lord,
Tuko kwenye mitandao kuweza kutangaza jina la Mungu,
to evangelize Jesus Christ.
kufanya uinjilisti kwa ajili ya Yesu.
I want to begin with the first sin.
Nataka kuanza na dhambi ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya!
Evil desires.
Matamanio mabaya.
You know, evil desires may not be seen physically.
Mnajua matamanio mabaya yasionekana hivi kwa kiasilia.
Mtu akiabort, you will see that this person aborted.
Mtu akiavya mimba unaweza sema huyu mtu ameavya mimba,
But the grievous sin is sexual. I mean, is the last of the evil desires.
lakini hiyo matamanio mabaya.
Today, we want to look at this one sin
Siku ya leo tunataka kuangalia hii dhambi moja ili tukaweze kuchunguza
so that we can examine whether this sin is in our altars.
ikiwa dhambi hii iko kwenye madhabahu yetu.
Today is a good day for repenting.
Siku ya leo ni siku nzuri ya kuleta toba.
I want to look at this.
Nataka kuangalia hii.
Numbers, I have said Numbers.
Nilisema Hesabu.
Let us go back to Numbers chapter number 11.
Wacha tuende kwenye kitabu cha Hesabu 11.
We may read verse 4 to verse number 8.
Tusome kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8.
Please, very quickly in Swahili.
Nitasoma kitabu cha Hesabu 11 mstari wake wa 4. Umati wa watu wenye zogo waliokuwa miongoni mwa waliotamani sana chakula kingine Waisraeli wakaanza kulia tena na kusema, laiti tungekuwa na nyama tule. Tunakumbuka wale samaki tuliokula huko Misri bila gharama, pia yale matango, matikiti maji, mboga, vitunguu na vitunguu saumu. 6. Lakini sasa tumepoteza hamu ya chakula, hatuoni kitu kingine chochote isipokuwa hii mana. 7. Mana ilifanana kama mbegu za giligilani, nayo ilikuwa na rangi ya manjano iliyopauka. 8. Hao watu walikwenda kukusanya, kisha walisaga kwa mawe ya kusagia ya mkono au kuitwanga kwenye vinu. Waliipika vyunguni au kuitengeneza maandazi.
Verse 21 and 22.
Mstari wake wa 21, lakini Mose alisema, mimi niko hapa miongoni mwa watu 600,000 wanaotembea kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ya kula kwa mwezi mzima. 22. Je, wangewezaje kupata nyama ya kuwatosha hata kama makundi ya kondoo na ya ng'ombe yangechinjwa kwa ajili yao? Je, wangetosheka hata kama samaki wote wa baharini wangevuliwa kwa ajili yao?
Verse 33, the judgment.
33 nitasoma. Lakini walipokuwa wakila nyama, ilipokuwa ingali kati ya meno yao na kabla hawajamaliza kula, hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya watu, naye akawapiga kwa tauni.
Hallelujah. That is the judgment of God.
Hii ni hukumu ya Bwana.
It is important I bring this before us.
Ni muhimu sana nilete hii mbele yetu.
Lusting at evil desires. I mean, having lusting at the evil desires of this world.
Ukiwa na ukitamani mambo machafu ya hii ulimwengu,
These people are honored by the Lord so much.
hawa watu waliweza kuheshimiwa sana na Bwana.
God was giving them manna from above, the food of the angels.
Bwana alikuwa anawapa mana, chakula cha malaika
Rebels.
Kulikuwa na watu ambao ni waasi,
Mixed people who also left Egypt together with the children of Israel.
watu ambao pia walitoka Misri pamoja na watoto wa Israeli.
If you can also read in Exodus 12:38,
Ikiwa tutasoma kitabu cha Kutoka 38,
the Bible says, don't read. The Bible says mixed people, mixed generation, mixed with the people.
Biblia inasema ya kwamba watu waliochanganyikana na watu, hata hapo kwenye madhabahu,
Even in the altar, even in the ministry of repentance and holiness,
hata kwenye huduma ya toba na utakatifu,
these people who are not born again, they just enjoy the movement.
hao watu ambao hawajaokoka Wanafurahia tu na mwendo, hata pia wako ndani ya madhabahu.
They are also in the altars. They are the people that make people to fall.
Ndio watu ambao wanafanya watu waanguke.
They were reminding the children of Israel
Walikuwa wanawakumbusha wana wa Israeli
the kitunguu saumu ya Egypt
ile kitunguu saumu ya Misri
and the fish they were getting from River Nile.
na ile samaki ambao walikuwa wanachukua kwenye mto Nile.
They were remembering the garlic.
Walikuwa wanakumbuka zile vitunguu saumu,
They were remembering the cucumber.
walikuwa wanakumbuka na zile cucumber.
They started making the children of God return back to Egypt.
Wakaanza kutuma watoto wa Israeli waweze kurudi nyuma kwenda Misri.
They said, this food is detestable.
Wanasema hii chakula ni kibaya,
Kimetutosha. I mean, kimetuchosha.
kimetutosha.
And then Jehovah heard.
Na kisha Jehova akasikia, na kisha akaja chini na akaambia Mose,
And then he came down. And he said to Moses, I am going to give these people
nitaenda kupaa hao watu
the meat they are craving for.
hiyo nyama ambao wanatamani, si kwa siku moja na si kwa siku 10 na si siku 20,
Not for one day. Not for 10 days. Not for 20. One full month eating meat.
mwezi mzima wa kila nyama.
And then Jehovah said, I want to see whether if I slaughter all the animals
Na kisha Jehova akasema, nataka kuona ikiwa nikiweza kuchinja wanyama wote kwa wale ambao wako hapa 10,000 na kuwapa, kama kwamba wataweza kutosheleka.
in all the 1,000 hills and give them, whether they will be satisfied. Do you think they were satisfied?
Je, mnafikiria kwamba waliweza kutosheleka?
Church, I want you to answer me.
Kanisa, nataka muweze kunijibu.
Hata wakipewa nyama mwezi
Zima.
Hata wakiwa wakipewa nyama mwezi mzima,
Will that one satisfy their desires?
je, itaweza kutosheleza na ile matamanio yao?
If Jehovah fish all the fish
Ikiwa Jehova ataweza kutoa samaki wote
in all the fresh water and lakes
kule kwenye mabahari yote na mito yote na kuwapa,
and give them, would that one solve the problem they have?
je, hiyo itaweza kusuluhisha na ile shida ambayo wako nayo?
The answer is no.
Jibu ni la.
They had a different problem.
Walikuwa na shida tofauti,
Evil desires in them.
matamanio mabaya ndani yao.
Sometimes you may be seated in the altar
Wakati mwingine unaweza kuwa umeketi hapa kwenye madhabahu
And never realize that you are having this lust of the evil desire,
na usijue ya kwamba uko na hii shida ya matamanio mabaya,
craving for things you don't need.
ukitamani mambo ambayo hata huwezi kula.
And those who crave for evil desires, they are never thankful to God.
Na wale ambao wanatamani mambo mabaya kila siku na kila wakati hawashukuru Mungu,
They do not see what God has provided for them.
kila wakati hawaoni kile ambacho Bwana ameweza kuwatwalia.
Hallelujah.
Haleluya!
Jehovah brought a plague to them.
Jehova kaleta tauni kwao.
Hallelujah. And killed them because of the murmuring and complaining.
Haleluya! Na kuwa wote kwa sababu ya kunungunika na kulalamika,
Because of ungratefulness.
kwa sababu ya kutokuwa na shukurani.
Kenya, we have been given miracles.
Kenya tumepatiwa miujiza, miujiza mingi sana.
Many miracles. Overseer Bill.
Mwangalizi bi, haleluya, miujiza mingi sana.
Hallelujah. Very many miracles. And Kenya is ungrateful.
Na Kenya haitosheleki, haishukuru.
When you look at the way we are talking,
Unatuangalia jinsi ambavyo tunavyonena,
there is a lot of unthankfulness to God.
kuna kutoshukuru mwingi sana kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
All the time we are not thankful to Jehovah.
Kila wakati hatushukuru kwa Bwana.
We need now to be thankful to God.
Tunapaswa sasa kwanza kushukuru Mungu.
I know there are quite a number of things we can learn.
Najua ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kusoma, na nataka kuwakumbusheni dhambi ambayo waliweza kufanya ilikuwa ya kuhuzunisha.
And I want to remind you, the sin they committed was so grievous. Being provided with food from heaven,
Kutwaliwa chakula kutoka mbinguni inaitwa neema ya Mungu.
it is called the grace of God. All the time, the mightiest, mightiest prophet
Kila wakati manabii wakuu wakuu wa Bwana
are telling us, take the grace, take the good side, take the open heaven, take revival.
wanatuambia tuchukue neema, chukua upande mwema, chukua mbingu zilizofunguka, chukua uvuvio.
Today, in the morning, it was very fearful.
Siku ya leo hapa asubuhi ilikuwa ya kutisha sana.
Kuelekea mwisho wa ibada ya uponyaji, Bwana akafunga mbingu juu yao.
the Lord shut heaven over them. When Jehovah shut heaven over people,
Wakati Bwana anafunga mbingu juu ya watu, hata taifa,
or even a nation, God will not even remember, will not even care about us.
Bwana hatajali, hatakumbuka,
He will not even remember to bless us.
hatakumbuka kutubariki, hatatupa amani.
He will never give us peace. When we go on the road, traveling on our road,
Tunapoenda tukitembea barabarani,
there will be a lot of the accident because God will be troubling us.
kutakuwa na ajali mingi sana, kwa sababu Mungu atakuwa anatukosesha amani.
Today, Jehovah is telling us that we take the grace of God.
Siku ya leo Jehova anatuambia ya kwamba tuchukue ile neema ya Mungu.
During that time, he brought provision of meat they were craving for.
Wakati huo alileta utwalizi wa nyama ambao walikuwa wanatamani, na pia akaleta hukumu.
And he also brought judgment. Why don't we take the grace alone?
Je, mbona tusichukue neema peke yake?
In the year 2007,
Wakati mwaka wa 2007
Jehovah gave Kenya a choice.
Jehova akapatia na Kenya chaguo, aidha tutubu na tuweze kuiponesha taifa, ama tuende kupitia hukumu na pia aweze kuiponesha taifa.
Either we repent and revive the nation, or we go through judgment and still revive the nation. We are at the same position.
Tuko hapo sawa sawa tena, tunaogopa kwa mbaya sana, na sababu tunatubu.
We fear for the worst. That is why we are repenting. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How can people complain against God?
Je, watu wanawezaje nungunika mbele za Mungu?
Even if God gave us one cripple in Kenya,
Hata wakati Mungu angetupa tu kiwete mmoja hapa Kenya, hiyo inatosha.
that is enough. Hallelujah.
Haleluya, kuleta uvuvio, kwa sababu wakati mmoja kipofu mmoja inafunguka wakati wa Yesu,
To bring revival. Because when one blind eye opened during the time of Jesus, one chapter,
andiko moja, mlango moja, mlango mzima,
hapana, a whole chapter, John chapter number 9
Yohana mstari mlango wake wa 9 iliandikwa kwenye Biblia.
was written in the Bible. We keep on reading that.
Kila wakati tunasoma hiyo hapa Molo, unapoenda Tori, tunao moyo wetu ambaye alikuwa kipofu, ya kwamba Yesu alifungua macho.
Here in Molo, when you come to Turi, we have our own blind. That Jesus opened the eyes. How can Kenya murmur against God?
Je, Kenya inawezaje nungunika dhidi ya Mungu?
Even if Jehovah healed Moses Kimani alone
Hata kama Mungu angeponya Moses Kimani peke yake kutokana na virusi vya ukimwi,
from HIV, that is enough for the entire world.
hiyo inatosha kwa ulimwengu mzima,
For the entire world to fear God
kwa ulimwengu wote ukaweza kumwogopa Mungu na kukimbia kwa manabii wakuu wa Bwana, kupokea maagizo kutoka kwa Mungu.
and to run to the mightiest prophet to receive the instruction from God.
That usher there from Nyakinyua.
Mwangali
Ukifunga jicho nitakuannounce na unajua tuko global. No, tuko okay, don't, okay. Hallelujah.
Haleluya.
How many lessons?
Mafundisho mangapi?
What are some of the lessons?
Mafundisho ni kama gani?
Number one, we have a God who is our provider.
Ya kwanza, tunaye Mungu ambaye ni mtwalizi wetu.
Even Jesus, because of that sin that he committed.
Hata Yesu, kwa sababu ya dhambi ambayo tuliweza kutenda.
Everybody here, please pay attention.
Kila mtu hapa tafadhalini,
Jesus, during his time,
Yesu wakati wake
he wanted to prove to this generation
alitaka kuelezea kizazi hiki
he is a God who provides for us
ni Mungu ambaye anatutualia
from one bread, two fish.
kutoka kwa mkate moja, samaki wawili,
He was able to feed 5,000 men
aliweza kuwalisha watu wapata 5,000
without counting women and children.
bila ya kuhesabu wanawake na watoto.
Ni ukweli ama si ukweli?
Je, ni ukweli ama si ukweli?
Ni Mungu mwenye uwezo ama hana?
Ni Mungu mwenye uwezo ama hana?
Tunafaa kumwamini. Hakuna mtu wa madhabahu anaingia kwa dhambi ati kwa sababu ya unga ya jioni moja unataimu wanaume na kuwaangusha and falling into sexual sin.
Na kuanguka kwenye dhambi ya usherati.
We have a God who provides.
Tunaye Mungu ambaye anatutwalia.
Hallelujah.
Haleluya.
He is able even to give us jobs.
Anaweza tena kutupa kazi.
Do not compromise your salvation.
Usikubaliane na wokovu wako.
Trust in God.
Tumainia Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Hakuna mtu anaanguka kwa in the ministry of repentance to sin because ati ni
Hakuna mtu ambaye anaanguka kwenye huduma ya toba na utakatifu kwa sababu ati hana kazi.
Ati pombe kidogo, ati stress. You are fallen.
Umeanguka.
Ati now you want to befriend a person who appear to be well, to be stable. Akupee kitu kidogo and surviving na chips ya uzinzi.
Ati unataka sasa kukuwa na rafiki na mtu ambaye unaona ako vyema ili aweze kukupatia chips kidogo.
Unaenda hell because of chips and kuku.
Unaenda jehanamu kwa sababu ya chips na kuku.
You spend your eternity in hell because of the food of the stomach.
Unakuwa kwa jehanamu milele na milele kwa sababu ya chakula cha tumbo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Trust Jehovah.
Tumainia Jehova.
John chapter number 6 and verse number 5 to 13, he fed 5,000, representing the grace of God.
Yohana 5 kuanzia 6 aliweza kulisha watu 5,000 akileta neema ya Mungu.
How can people complain? Ati I have been praying, I have been in the altar all this time, na hujanipatia kazi. Whom are you murmuring against?
Watu wanawezaje nungunika ya kwamba nimekuwa nikiomba, nimekuwa kwenye madhabahu na hujanipatia kazi? Je, unamnungunikia nani?
Wait upon Jehovah.
Mngojee Jehova.
I worked for 1 month.
Nilifanya kazi kwa mwaka moja,
And at the end of that 1 month,
na mwezi wa huo ulipokuwa inakwisha, kule ambapo nilikuwa nafunza,
where I was teaching, they gave me a bar of soap.
waliunipa ile kipande moja cha sabuni, na Jehova Mungu
And Jehovah God akaona subira yangu, akanikumbuka na akanipatia kazi.
akaona subira yangu, akanikumbuka na akanipa kazi.
Ukipewa kazi na kaa dhaifu, chukua. Ngoja Jehova. Don't despise the provision of God.
Usiweze kupuuza ile utwalizi wa Mungu.
Usidharau utwalizi hata kama ni mdogo.
Usidharau ile utwalizi wa Mungu, hata kama ni mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if you are burning charcoal
Hata kama unachoma makaa
and selling,
na kuuza,
glorify God with that.
mtukuze Bwana na hiyo.
Even if mnaenda kibarua,
Hata kama unaenda kibarua,
thank God for that.
shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
There are people who cannot go for a kibarua.
Kuna watu ambao hawawezi kwenda kibarua, ni wagonjwa.
They are sick. Jehovah gave you strength, good health, na favor.
Jehova amekupa nguvu, afya njema na hata kibali.
Fanya.
Fanya.
The Lord will come one day.
Bwana atakuja siku moja.
Let us clap to the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't despise God's provision.
Usidharau utwalizi wa Mungu.
This generation is impatient with God.
Kizazi hiki hakina subira na Mungu.
They want to start from up.
Wanataka kuanzia juu,
They want to be born with the provision. They want to be born rich.
wanataka wazaliwe wakiwa matajiri,
They hate the process.
wanachukia ile mchakato.
Sometimes atakusubject to go to kibarua ili akikupatia baraka yake, you will take care of God's provision. You be thankful to him.
Wakati mwingine atakupeleka ufanye kibarua, ili wakati atakutwalia na kazi utaweza kushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Avoid constant complaining.
Mzuie
Jizuie na manunguniko
mjizuie na manunguniko na malalamishi wakati wote.
na malalamishi wakati wote.
Molo North Region. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you find an altar
Ikiwa utapata madhabahu
that has a lot of murmuring and complaining,
ambayo imejaa manunguniko na kulalamika kwingi,
most likely they will not enter the kingdom of God.
wakati zaidi kubwa sana, asilimia kubwa sana wote ingia katika ufalme wa Mungu.
Avoid murmuring.
Jizuie na kulalamika.
The book of Philippians chapter number 2,
Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 14.
verse number 14. Let's read from verse 12.
Wacha tusome kuanzia mstari wa 12.
Even at your home, train yourself.
Hata kule nyumbani
Verse 12.
Tutaanzia mstari wake wa 12.
Hallelujah, mommy. Greet me.
Nisalimu.
Hallelujah. Make sure that you don't close your eyes, because you'll be announced globally. Hallelujah.
Haleluya.
You can read.
Nitasoma Wafilipi 2:12. Kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mumekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi mbali sasa zaidi sana nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. 13. Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenyu na kutenda kwenyu kwa kulitimiza kusudi lake jema. 14. Fanyeni mambo yote bila kunung'unika wala kushindana.
Continue.
Nitaendelea 10
Wala kushindana.
Si ndio?
Unajua watu wanashindanaga kwa sababu ya tamaa mbaya ziko ndani yao.
Si ndio?
Si ni ukweli? Kwa worshipers, kwa viongozi, mashindano. And then we get into the same sin.
na kisha tunarudi kwenye dhambi hiyo hiyo. 15. Ili msiwe na lawama wala hatia, bali muwe wana wa Mungu wasio na kasoro katika kizazi chenye ukaidi na kilichopotoka, ambacho ndani yake nyinyi mnang'aa kama mianga ulimwenguni.
Hallelujah. Those who do not have grumbling and complaining,
Wale ambao hawana manung'uniko na kulalamika,
they work out their salvation
wanafanya kazi yao wokovu yao katika kuogopa na kutetemeka, katika kutii kwingi sana.
in fear and trembling, in a lot of obedience. And the Bible says, those people without murmuring and grumbling,
Na Biblia inasema wao watu bila kunung'unika na kulalamika,
Jehovah God Almighty make them blameless
Yehova mwenyewe anawafanya kuwa bila hatia
and pure in a no, pure in a perverse generation.
na wanang'aa na wasafi katika kizazi kilichopotoka,
They shine like stars.
wanang'aa kama nyota.
That is why the Lord says, if you think you are standing,
Na hiyo ndio sababu Bwana anasema, ikiwa unafikiria kwamba umesimama, tafadhali jihadhari usianguke.
please be careful you don't fall. Let us be blameless.
Wacha tuwe bila hatia, acha tuwe safi.
Let us be pure. Work out your salvation in fear and trembling.
Wacha tufanyie kazi wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka.
Ukiona mahali mtaanza grumbling and complaining na mashindano,
Ukiona mahali ambapo utaanza kulalamika na mashindano, nyenyekea.
Nyenyekea, sio utumwa, sio ujinga.
Si utumwa, si ujinga.
When you kunyenyekea, at God's own appointed time,
Unaponyenyekea, wakati wa Mungu unapofika, haleluya,
Hallelujah.
He will exalt you.
atakukweza.
Hallelujah.
Haleluya.
God's appointed time.
Wakati wa Mungu atakuweka hapo juu.
Takuweka hapo juu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are still following?
Avoid complaining.
Jizuie kulalamika.
Number two, do not influence other people to sin.
Ya pili, usifanye wengine wawe wa kutenda dhambi.
Matthew chapter number 18 verse number 6.
Mathayo 12:6, 18:6.
Why is the Lord saying these things?
Kwa nini Bwana anasema mambo haya?
Kuna kikundi cha Misri, they were not Israelite. Wao ni kufuata tu, walifuata wana wa Israeli.
Kuna kikundi cha Misri ambao hawakuwa Waisraeli, walikuwa wanafuata tu wana wa Israeli.
When you go celebrating, they also want to dance with you.
Mnapoenda mkisherehekea, na pia hao wanataka kucheza nanyi, wanapenda ibada yenu, lakini unapowaangalia
They like your worship. But when you look at them, truly, truly, they are not born again.
kwa hakika na kweli bado hawajaokoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at it, church.
Tazama hii kanisa,
Wanapotembea na sisi hivi, praise the Lord.
wanapotembea na sisi hivi, Bwana asifiwe, wapate mahali
Wapate mahali there is some sewage water.
kuna hiyo maji machafu,
You will find them, they forget about themselves. They start wallowing. They start wallowing in that mud.
wanajisahau, wanaanza kugaagaa hapo ndani ya hiyo matope.
And in 2 Peter chapter number 2, verse 19 to 22, the Bible says, like a pig that has been washed and it has not been converted deep in the heart.
Na kwenye kitabu cha waraka wa Petro 2:2 inasema kama nguruwe ambaye bado
Aliyeoshwa, lakini akiona matope, ile tabia yake ya moyo ndio akiona matope tu hata anasahau nilikuwa nimeoshwa.
ameoshwa, lakini akiona matope, ile tabia yake ya moyo, akiona matope anasahau alikuwa
Anagaagaa na anasahau wako katikati ya watu. Atakutusi.
Anakaakaa, anasema kwamba alikuwa ndani ya watu.
Na nguo ni mrefu.
Na nguo ni mrefu.
Atakuzaba kofi. Alafu akumbuke Ngai, kumbe niko church. Hallelujah.
Haleluya.
Ataangusha uongo. Sababu yule nguruwe hajabadilishwa ndani. Akiona circumstance favorable.
Akiona hali ambazo zinaweza kumsaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Suitable. Yani situation, ameenda Mombasa.
Zinayofaa. Akiona zile hali ambazo zinaweza zinafaa.
Na Mombasa kuna joto jingi. Sema wacha nitafute ile ambayo haifuniki mwili wote. Akirudi hapa Molo hana wokovu. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Shushu toka Nyakinyua. Amen. Usisababishe watu wengine kuanguka. Those guys were following. Probably they're in the ministry, lakini when you look at them in social media, they are catwalking in the world. Mpaka dunia wanauliza, kweli hawa ni watu wa madhabahu kweli? They are rebels.
Ni waasi.
They make other people to fall.
Wanafanya wengine waweze kuanguka.
If you are a pastor
Ikiwa wewe ni mchungaji
and you have taken a second wife,
na umechukua mke wa pili,
you are making other people to stumble, to sin.
unafanya wengine waweze kujikwaa na kuanguka na kuingia katika dhambi.
Don't make your colleague fall.
Usifanye ule mtendakazi wenzako kuanguka.
Matthew 18 verse 6.
Mathayo 18:6 nitasoma. Lakini kama mtu yeyote akimsababisha mojawapo wa hawa wadogo wanaoniamini kutenda dhambi, ingekuwa bora kwake afungiwe jiwe kubwa la kusagia shingoni mwake na kutoswa katika kilindini cha bahari,
In the lake of fire.
kule kwenye moto, kwenye ziwa la moto,
Making other people to fall.
ukisababisha wengine kuanguka,
Stumbling other people.
ukituma wengine wajikwae.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Don't make another one person, another person to fall.
Usifanye mtu mwingine, mtu mmoja akaanguke.
Wamama wa madhabahu wako wapi? Leo ni semina ya wamama. Ninasikia mlipoingia kwa madhabahu kwa sababu wazee wenyu wameokoka. Sasa mnawasugua sawa sawa. Unajua hawezi rusha ngumi, si ndio?
Kwani mumenyamaza?
Je, mumenyamaza?
Hakuna amen? You must be born again.
Lazima ukuwe umeokoka vyema.
I read your Bible.
Soma Biblia yako.
The Bible says mwanamke ajinyenyekeshe.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke ajinyenyekeze.
Na wewe mzee umpende mke wako.
Wewe mzee mpende mke wako.
Okay.
Sawa.
Hata msiseme amen,
Lakini ni neno la Mungu. Sasa mzee amekuja amejinyenyekesha. Haongei. Nafikiri ni kuokoka lakini ni depression inamgonga.
Unafikiria ni kuokoka, kumbe
You must be born again properly, even in your homes.
lazima tu tumeokoka vizuri na vyema hata kule nyumbani kwetu.
Guy,
Mungu,
mzee anazomewa kabisa. Anapewa msomo wa madakika kadhaa. Akiamuka hapo amekuwa mzee zaidi. Msomo amepewa na mama. Why?
kwa nini?
Mzee ameokoka. Don't put your husband to sin.
Okay, mmenizimia microphone.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even your husband, don't
Yes. You are also not holy.
Hata nyinyi si watakatifu, mko na mambo yenyu, na nitaitangaza hapa.
Mko na mambo yenu na nitaitangaza hapa. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mzee mkali hajaokoka, ni kama simba. Unaona mama ni kukweli, ni kuvumilia na vumilia.
Eh? Oh. Hawatoagi koti kwa sababu iko na pesa kwa bafu.
Weka koti, niwaambie hapa ndipo ninawekaga pesa. Wakimaliza wasikuitishe,
Mkunywe maji pamoja. Si anajua? Mimi hivyo ndivyo nafanyaga. Wanajua koti na hii simu, hata hawa watoto wangu wako na pin. Hotu pin yangu ni gapi? Wewe usiseme in public.
Hallelujah.
Haleluya.
So that ikiisha wanajua imeisha.
Si tunaomba Mungu pamoja.
Don't make other people to fall.
Usiwasababisha wengine kuanguka.
Whichever will make one, one.
Yeyote ambaye atafanya mumoja mumoja,
Jesus said, those few who have believed,
wale ambao wameamini
Atamweka jiwe la kusiagia, halafu such that hata float akae mahali kuna hukumu ya moto wa jehanamu milele na milele.
ya kwamba hataelea, atakaa kule ambapo kuna hukumu ya moto milele na milele.
you make the few that believe in Jesus to fall.
Usifanye hata mtu mmoja ambaye ameamini Mungu kuanguka.
You are there in the worship.
Uko pale kwenye ibada,
You are not interested in worshiping Jesus.
wewe huyuko hapa kwa kuabudu Mungu.
There is a boy you want to follow, like that, like that, and then you cause them to fall.
Kuna kijana ambaye unataka kufuata namna hii namna hii na kisha mwanguka.
Rebels.
Waasi
Kikundi sio Waisraeli, waliwafuata tu, waliwafuata tu, hata hawajaokoka. They are travelers with the children of God.
au ni wasafiri na watoto wa Mungu,
Wewe, travelers. They are followers of Jesus.
Jesus and the travelers.
ni wafuasi wa Yesu na wasafiri,
Followers of Jesus, and we also have travelers.
wafuasi wa Yesu.
These travelers are the one causing problem in the altars.
Na hawa wasafiri ndio ambao wanaleta shida kwenye madhabahu.
But followers of Jesus are humble.
Lakini wafuasi wa Mungu ni wanyenyekevu.
They rely on Jesus.
Hao wanaangalia Yesu,
Be content with God's provision.
wanatosheka na utwalizi wa Mungu.
The other lesson that we are learning.
Ile fundisho lingine ambalo tunasoma
Ukitwaliwa na Mungu, mshukuru kwa kile amekutwalia.
Okay, praise the Lord.
Hebrew 13 verse 5.
Waibrania 13:5 kwa haraka.
Very quickly.
As she open, you can write 1 Timothy 6:6. The Bible says godliness and, holiness and godliness, no, contentment and godliness is a great gain.
Kutosheka na uungu ni manufaa makuu sana.
Uongo na kutosheka na kile umepewa na Mungu ni faida kubwa.
Uungu na kutosheka na kile ambacho umepewa na Mungu ni ya faida kubwa.
Hebrew 13 verse 5.
Waibrania 13:5 nitasoma. Yalindeni maisha yenu, msiwe na tabia ya kupenda fedha, bali muridhike na vile mlivyo navyo, kwa sababu Mungu amesema, kamwe sitakuacha wala sitakupungukia.